Mimi yule nimefanya 3 term, mtaniweka wapi? Mtaniweka 4 term? Mtaniweka ama mnanidanganya saa hii? Msinidanganye, wacha tuendelee kushirikiana, tumefanya kazi. Unajua watu ya siasa wanakuja na maneno mingi. Saa ile mtu anataka kusimama kura, wanakuja na porojo na maneno mingi, tusikubali hiyo maneno. Tumekubaliana na ndugu yangu Gikaria akueleza nyinyi, yeye anaenda kuwa senator. Mtakubali umpe senator? Unajua yule senator mlichagua, mnajua hata jina yake? Ile mama mnajua jina yake? Sasa akachaguliwa kuwa senator, hata hajawahi kuja hapa mkuje mjuane. Sasa yeye anataka kusumbua mama tena. Mtakubali asumbue mama? Mmekataa? Sasa ile watu mkitoka hapa, ile mama senator mueleza kuja ajuane kwanza na hii watu kwanza, kwa sababu walimchagua kuwa senator, ndiye aanze maneno ya gavana, si ndio? Na Gikaria akienda senator, tunataka tuendelee, mimi na yeye tunaendelea kupima. Tukirudisha mama tu kutoka hapo, mimi na Gikaria tunajipanga, si ndio? Ama niende kwetu Nyamira, niende kusimama kura huko? Niende huko ama nibaki hapa? Si tukimaliza na madam mtanipatia moja? Mtanipatia tuongee na Gikaria? Wacha nione roho atapea mheshimiwa Gikaria kura ya senator. Asante sana wacha. Unajua huyu Duale nikiingia bunge, yeye alikuwa majority leader na alituongoza mzuri sana. Vile mnajua leo sisi wabunge tungekuwa Nairobi, lakini jana sasa tulikuwa na mkutano, akatueleza anakuja hapa. Na sasa alisema anakuja hapa, akatuamuru vile alikuwa anatuamuru tukikuwa wajumbe kama majority leader. Akasema nyinyi Arama na Gikaria nataka niwaone Nakuru na waheshimiwa wengine, ndio tukafika hapa. Si tumefanya mzuri? Nashukuru yeye. Iko kitu amesema pale leo, tukaenda kusoma kidogo kuhusu SHA and SHI. Na mimi nataka niseme hivi. Maneno ya hii SHA inafanya kazi. At least in my constituency, mheshimiwa, kwangu inafanya. Na kama mnajua kutaka inafanya, sijui niko na PA yangu hapa anaitwa Koech. Yeye alikuwa kila siku. Kila siku nilikuwa namtuma pale, tunaenda kuandika maneno ya waiver kusema wacha tusaidie watu watoke, lakini from the time hii serikali yetu ianze maneno ya SHA, hakuna kitu kama hiyo. Watu ya Nakuru Town West mko hapa? Wacha nione kwa mkono watu ya Nakuru Town West. Mnafurahia maneno ya SHA, si ndio? Na ile kitu tumeambiwa leo na mimi nataka mjue ni ya kwamba president wetu, unajua president ni mmoja, atakuwa kila wakati, si ni kweli? Yule president wetu huyu William Samoei Ruto ako na nia mzuri sana ya hii nchi yetu, na wote tumushikilie. Unajua tukianza hii maneno ya matusi sana haiwezi kutusaidia, ama namna gani? Itatusaidia? Nyinyi mnataka maendeleo? Mnataka maendeleo? Tusianze kuleta matusi kwa serikali, kwa sababu hata mimi nimechaguliwa, na nikichaguliwa siwezi kutaka mtu mwingine au ana nitunga vidole kutoka kando kusema maneno, si ndio? Mnafurahia gavana wetu? Unajua mimi nataka niwaambie hivi, hakuna gavana. Mimi nimeserve under 3 governors now. Huyu ndio gavana wa saa hii. Tulikuwa na Kinuthia, tulikuwa na Lee Kinyanjui. Huyu gavana ni gavana anatusaidia sana. Kwanza Nakuru Town West. Mnaona ile madrainage yote tulifanya pale chini 140, ni yeye alikuwa anatusaidia kufanya. Kwa hivyo wacha tushirikie serikali, tuendelee kukaa pamoja. Ukirudi CS, ukirudi Nairobi, waziri ukirudi Nairobi, waenda ambia president ya kwamba watu ya Nakuru wanampenda, na hapa sisi tuko kwa two term. Ama mko wapi nyinyi? Mko two term. Na mimi yule nimefanya 3 term, mtaniweka wapi? Mtaniweka 4 term? Mtaniweka? Ama mnanidanganya saa hii? Msinidanganye, wacha tuendelee kushirikiana, tumefanya kazi. Unajua watu ya siasa wanakuja na maneno mingi. Saa ile mtu anataka kusimama kura, wanakuja na porojo na maneno mingi, tusikubali hiyo maneno. Tumekubaliana na ndugu yangu Gikaria akueleza nyinyi, yeye anaenda kuwa senator. Mtakubali umpe senator? Unajua yule senator mlichagua, mnajua hata jina yake? Ile mama mnajua jina yake?
Sasa akachaguliwa kuwa senator, hata hajawahi kuja hapa mkuje mjuane. Sasa yeye anataka kusumbua mama tena. Mtakubali asumbue mama? Mmekataa? Sasa ile watu mkitoka hapa, ile mama senator mueleza kuja ajuane kwanza na hii watu kwanza, kwa sababu wanamchagua kuwa senator, ndiye aanze maneno ya gavana, si ndio? Na Gikaria akienda senator, tunataka tuendelee, mimi na yeye tunaendelea kupima. Tukirudisha mama tu kutoka hapo, mimi na Gikaria tunajipanga, si ndio? Ama niende kwetu Nyamira, niende kusimama kura huko? Niende huko ama nibaki hapa? Si tukimaliza na madam mtanipatia moja? Mtanipatia tuongee na Gikaria? Wacha nione roho atapea Mheshimiwa Gikaria kura ya senator. Asante sana, wacha Mungu awabariki. Thank you so much. Asante.
Habari zenyu, habari zenyu. Naona waheshimiwa wote wako, hata naona wakiheka pale na madhakauti. Ninawaimbagia, mi ni mwimbaji wa Nyakinyua. Mi nimefurahia SHA sana. Nilikuwa nikigonjeka mpaka nikienda hospitali sitibiwi, lakini wakati SHA nimekuwa nimelipiwa SHA na nimetibiwa na nimepona. Mwenye anasema SHA haifanyi anadanganyana. Si unaona mimi ni mama mzee, nilihongana kwa SHA na nilitengenezwa. Kwa hivyo SHA inafanya na mtu asidanganyane haifanyi, kwa ajili kuna wenye wanadanganyana, wanakosa kuenda pahali inaendwa, uende mtaratara venye inaenda mpaka ufi, wanaenda kando kando ndio watibiwi. Mi nimetibiwa, nimeshukuru Mheshimiwa Gikaria na Susan na wote watu wote wakubwa wetu wenye wametupeleka SHA. Hata huyo anaitwa Duale, Mungu amubariki na mufanye mema. Nimeshukuru sana. Ngojeni niwaambie, wajane tumefufuka, wajane tumefufuka. Mimi ni mjane, bwana wangu alikufa 2002 na bado ninaishi. Serikali imenishikilia. Mwenye atasema ati serikali ati one time, si one time. Mwenye anasema one time ni yeye, lakini Ruto two time. Simubarikiwe na mtendewe mema.
Haya, tumpigie mama makofi. Sasa mama ameleta narrative ingine, hapana ya one term, ni two time. Si tumesema sisi Nakuru ni nini? Nakuru ni nini? Governor, rais wetu, tunashukuru sana. Mimi ni mzee, unajua nimekaa miaka mingi. Sasa niko 6 floor. Unaona hiyo imesonga songa. Kwa hivyo Bwana Duale nilikuwa nakwambia yule ndugu yetu ambaye anakuja anasema Sam Mburu ati hawezi fanya biashara. Tunataka kumwambia na tumkumbushe. Sam Mburu kwanza ni Mkenya. Sam Mburu ako na haki ya kufanya biashara wapi? Sam Mburu ako na haki ya kuleta sukari, ako na haki ya kuleta mchele, ako na, lakini tunamwambia hivi, atukome, kwa sababu it is not right wewe kwenda kushambulia mtoto ya mtoto mwingine, ya mtu mwingine. Wewe ulituambia watoto yako wako na haki ya kufanya biashara. Hata Sam Mburu ni mtoto ya mtu, ako na haki ya kufanya nini? Madam Governor hapa anaingilia wapi? Governor ni kukuja, anakuja kusema ati mtamtoa munifanyie sijui one time. Madam Governor, tunaambia huyu mzee juzi ametuma jeshi yake hapa, na tutaomba County Commissioner, saa zingine unatupatia area. Unajua saa zingine how does watu wanakuja kutukanana, wanaruka mavipengele za polisi kukuja kufanya matusi kwa watu wengine, kama vile tu ma MCA wetu walisema hapo jana. Tunamwambia DCP afanye kazi yake, afanye siasa yake kwa njia ambayo inayofaa. Hata isikiendelea ile barabara, hata sisi tuko na si tumezaliwa hapa. Kama ni noma ni kama kaende kafanya nini? Kaende kasiende.
Tunamwambia kama yatuletea noma, tutamzalishia noma. Na sisi ni watu ambaye tunajipanga, hatutaki vita. Nakuru County is a cosmopolitan county. Kila kabila iko hapa. Mambo yake ya ukabila apeleke wapi? Wamunyoro kwake, hata si Nyeri apeleke. Hata sisi tulitoka Nyeri, wazazi wetu walitoka kule, lakini awache, na ni lazima ajue kuna tofauti ya wale watu wanaishi hapa Rift Valley. Rift Valley hatutuletee mambo ya upuzi ya ukabila, hatutaki. Na tumwambie kama anataka pia kufanya kazi ya sukari, ako si yeye ni Mkenya. Kitu amefungiwa tu labda ndiye asisimame, lakini biashara anaweza fanya, si namna hiyo. Kwa hivyo hata sisi tutamwambia achana na Sam Mboro, achana na gavana wetu. Wewe ukitaka kwenda kujibu ama kufanya mambo alisema juzi ati atakuja hapa Nakuru, sijui atakuja kufanya nini. Tunamwambia sisi tunakungoja, tumekukaribisha, lakini utaratibu, ukienda wrong side, basi hata sisi tutasema kama ni noma ni, kama ni mbaya ni nini, kaende kafanya nini. Kwa hivyo tunasema sisi hatuna ubaya, lakini tunataka afanye, si namna hiyo. Mnikubalie sasa nimuite County Commissioner ambaye yuko hapa. County Commissioner, we introduce what